Assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Leo tunataka tuangalie somo la multiplication kwenye mathematics. Multiplication. To multiply. To multiply ndio msingi wa hesabu. Kwa hivyo tafadhali leo fanya bidii uzijue. 2 times 1 is equals to ngapi? Kwa Kiswahili tunauliza 2 mara 1. Hizo zitakuwa ngapi? 2 mara hii moja tu. Si zitakuwa ni hizo hizo 2. So 2 times 1 is equals to 2. Haya, 2 times 2 ni ngapi? Yaani hivi 2 lakini mara 2. Kwa hivyo hii 2 mara ya kwanza alafu 2 mara ya pili. Zitakuwa ngapi hizo? 1, 2, 3, 4. So 2 times 2 itakuwa ni 4. Haya, 2 times 3 itakuwa ngapi? 2 mara ya kwanza, 2 mara ya pili, alafu 2 mara ya tatu. Kwa hivyo 2 times 1, 2, 3. 2 times 3 zitakuwa ngapi hizo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 2 times 3 ni 6. Ukishajua kuhesabu hivyo 2 mara 1, 2 mara 2, 2 mara 3, utaona kwamba zinaongezeka tu mbili mbili. Kwa hivyo 2, 4, 6. Ukienda mbele 2 times 4 itakuwa ni 8. 2 times 5 ni 10. 2 times 6 ni 12. 2 times 7 ni 14. 14 ukiongeza 2 itakuwa 14, kisha 15, 16. Kwa hivyo 2 times 8 ni 16. 16 ukiongeza 2 itakuwa 17, 18. Kwa hivyo 2 times 9 ni 18. 18 ukiongeza 2 itakuwa 19, 20. Kwa hivyo 2 times 10 is 20. 2 times 11, 22. Haya, 22 ukiongeza 2, 23, 20 ngapi? 24. So 2 times 12 is 24. 2 times 11 is 22. 2 times 10 is 20. 2 times 9 is 18. 2 times 8 is 16. 2 times 7 is 14. 2 times 6 is 12. 2 times 5 is 10. 2 times 4 is 8. 2 times 3 is 6. 2 times 2 is 4. Na 2 times 1 is 2. Tuanze tena. 1 times 2 ni kama tu 2 times 1. Kwa hivyo 1 mara 2, 1 mara 2. Hizo zitakuwa ngapi? 2. Kwa hivyo 1 times 2 is 2. Haya, 2 times 2 is 2 mara 2 itakuwa 4. 3 times 2 ni hivi 1, 2, 3, alafu 1, 2, 3. 3 times 2. Kwa hivyo 3 ya kwanza, 3 ya pili. Zitakuwa ngapi hizo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 times 2 is 6. So kama 2 times 3 ni 6, basi 3 times 2 pia ni 6. 3 times 2 ni sawa tu na 2 times 3. Haya, tuendelee sasa. 1 times 2 is 2. 2 times 2 is 4. 3 times 2 is 6. 4 times 2 is 8. 5 times 2 is 10. 6 times 2 is 12. 7 times 2 is 14. 8 times 2 is 16. 9 times 2 is 18. 10 times 2 is 20. 11 times 2 is 22. Na 12 times 2 is 24. Sasa kama ushaelewa hizo, tunaweza tukaanza kufanya long multiplication. Namba fulani times 2. Tuangalie majibu yake. Lakini kwanza wacha tuziimbe tena hizi haraka haraka. 1 2 za 2, 2 2 za 4, 3 2 za 6, 4 2 za 8, 5 2 za 10, 6 2 za 12, 7 2 za 14, 8 2 za 16, 9 2s are 18, 10 2s are 20, 11 2s are 22, 12 2s are 24. Tumalize na hii. 2 times 1 is 2. 2 times 2 is 4. 2 times 3 is 6. 2 times 4 is 8. 2 times 5 is 10. 2 times 6 is 12. 2 times 7 is 14. 2 times 8 is 16. 2 times 9 is 18. 2 times 10 is 20. 2 times 11 is 22. 2 times 12 is 24. Yes, tushajua 2 times 1 mpaka 2 times 12. So tunawakaribisha tena Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Tuko Old Town Mombasa. Hebu tujulisheni na nyinyi muko shule gani ambayo iko county gani? Shule gani, county gani? Ama muko msikiti gani, ama muko church gani, muko mtaa gani, maeneo gani? Tujulisheni ili tujue lesson zetu na network yetu inafika mpaka wapi. Tafadhali comment hapo kwenye comment section. Leo tunafanya mazoezi ya times 2, alafu tutaendelea mazoezi ya times 3 mpaka muzoee kumultiply. Mkizoea kumultiply mutaanza kuona maths karibu zote ni rahisi kusoma. Haya, tuanze hapa. 2376431 times 2. Hii inasomwa vipi? Hii ni 2,376,431 kisha times 2. Ya pili inasema 345,000, 3,456,782, alafu hii pia tutafanya times 2. Jaribu kabisa kama unajua kufanya, mfundishe ndugu yako mdogo. Mimi nitafanya sasa hivi pamoja, tuangalie answer. Question ya tatu inasema 9,876,543 times 2. Haya, ziandike kabisa ili tukianza kufanya tunafanya haraka haraka. Question ya nne inasema 5,403,125 alafu times 2. Jibu litakuja ngapi? Question ya tano inasema 7,345,634 times 2. Jibu litakuja ngapi? Question ya sita inasema 8,963,466 times 2. Tufanyie hiyo utuambie jibu. Namba 7 inasema 3,834,509 alafu times 2. Namba 8 inasema 5,410,319 alafu times 2. Namba 9 inasema 7,809,963 times 2. Tuendelee mpaka namba 15. Namba 10 inasema 6,973,077 times 2. Jibu tutapata ngapi? Namba 11 inasema 3,897,654 times 2. Namba 12 inasema 8,345,132 times 2. Ehe, twende namba 13. We, namba 13 ni ndefu. Namba 13 inasema 705 million 70,507 alafu times 2. Twende namba 14. Namba 14 ni ndefu zaidi. Kuna namba 3, kisha tena namba 3, kisha tena namba 3, alafu ndo 38. Kwa hivyo hii itakuwa ni 38 billion 923,748,131 times 2. Tutapata nini? Number 15 inasemaje? 1 2 3 numbers, 1 2 3 numbers, hizo ni 1000, 1 2 3 tena hizo ni million. Kwa hivyo ni 10 billion 30 million 12,130 times 2. Jibu litakuja ngapi? Nafikiri hiyo ndiyo question ya mwisho. Yes, if you are ready sasa anza kumultiply. I hope ulikuwa ushaweka pause kila tukizisoma, unaweka pause, unaandika maswali ili upate kuzijaribu mwenyewe. Sasa sisi tunataka tuanze kuzifanya pamoja. Tunafanya topic inaitwa multiplication. Multiplication. Unaweza mwekea ndugu yako hata wa miaka miwili, mitatu, maadamu ashajua kuanza kuzungumza, basi na hizi unaweza kumwanzisha kabisa akajua kuhesabu. Miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Make sure ndugu yako mdogo anajua kumultiply mapema, ili akijua kumultiply mathematics za mbele zitakuwa rahisi inshallah. Zijue wewe alafu mfundishe ndugu yako mdogo tafadhali, ama zijue wewe umfundishe na mtoto wako. Enjoy yourself. Mathematics ni somo la kusomwa na kila mtu. Yes, if you are ready now tunaweza kuanza kujibu. Question 1 inasema 2,376,431 kisha times 2. Tutaanza vipi? Utaanza huku mwisho 1 times 2. 1 times 2 jibu litakuwa 2, kwa hivyo utakuja hapa chini ya hii 1 utaandika tu 2. Kisha utakwenda namba inayofuata 3. 3 times 2 utaandika hapa 6. Imeisha hiyo. Twende mbele. Tunakuja hapa 4 sasa. 4 times 2 jibu litakuwa 8. Unaona 8 naandika hapa chini ya 4. I hope mnanielewa vizuri mpaka hapo. Twende mbele sasa. 6 times 2, sisi tunajua hapa tulikuwa tushafanya nyuma kwamba 6 times 2 ni ngapi? 6 times 2 ni 12. So ukija hapa 6 times 2 ni 12, ile 12 utaiandika vipi? Utaandika hapa 2, alafu utacarry ile 1 to the next number, utaiandika juu ya 7. Kwa hivyo 6 times 2 ni 12, lakini badala ya kuandika 12 nimeandika 2 carry 1. So hii 1 hapa nimeikari. Waendelea vipi? Sasa sisi tulikuwa tushamaliza mpaka 6 times 2, sio? Sasa twende hapa 7. 7 times 2 ni 14. Lakini 14 kabla hujaiandika wa add hii 1 hapa. So 14 plus 1 inakuwa ngapi? 15. Waandika 5 hapa, una carry 1 hapa. Tuendelee mbele. 3 times 2 itakuwa ngapi? 6. Lakini kulikuwa na 1 hapa tumeikari. 6 plus 1 itakuwa 7. So naja hapa chini ya 3 naandika 7. Aya, tumalizie sasa, tumfika hapa kwa 2. 2 times 2 is 4. Unakuja hapo unaandika 4. So jibu sasa lishakamilika. Tumeona kwamba 2,376,431 times 2 itakuwa ni 4,752,862. Number 1 imekamilika. Did you get it correct? If you got it correct, tafadhali comment tena niambie yes, I got it correct. I am enjoying today's lessons. Fanya please mazoezi, umfundishe ndugu yako mdogo. Number 2. 3,456,782 times 2. Tuanza vipi mnakumbuka? Tunaanza huku mwisho, sio? 2 times 2 is 4. Haya, 8 times 2 ilikuwa ngapi? Nafikiri mnakumbuka 8 times 2 ilikuwa ni 16. So tuje hapa, 8 times 2 ni 16.
Utaandika hii 6 chini ya 8. Unaona hapa eh? Chini ya 8 ndo nimeandika 6. Baada ya kuandika hiyo 6, kumbuka 8 times 2 ni 16, kwa hivyo ni 6 carry 1. Haya, tume carry 1 hapa. Utaendelea vipi? 7 times 2 14. Kisha 14 plus 1 itakuwa ni 15. Utaandika 5, utacarry 1. Twende mbele. 6 times 2 is 6 times 2 ilikuwa ngapi jamaa? 6 times 2 ilikuwa ni kama 2 times 6. Kwa hivyo 6 times 2 ni 12. 12 ndo 6 times 2, lakini hapa juu ya 6 kulikuwa na carry 1. Kwa hivyo 12 plus 1 itakuwa 13. Utaandika 3, utacarry tena 1. Twende mbele. 5 times 2 is 10. 10 plus 1 is 11. Kwa hivyo 1 carry 1 tena. Twende mbele. 4 times 2 is 8. 8 plus ile 1 ya kucarry, 8 plus 1, 8 ukiongeza moja itakuwa 9. Haya, twende mbele. 3 times 2, tatu mara mbili ni ngapi? 3 times 2 ni 6. Kwa hivyo jibu sasa tushamaliza. Tumeona kwamba 3,456,782 times 2 itakuwa 6,903,564. Tumemaliza hiyo. Twende number 3. 9,876,543 times 2. Waanza wapi? Waanza huku mwisho, 3 times 2. 3 times 2 is 6. Twende mbele, 4 sasa. 4 times 2 is 8. Umeona 8 nimeandika chini ya 4 eh? Tunakwenda box by box. Aya, twende mbele. 5 times 2 is 10. 10 utaandika 0, utacarry 1 hapa. Kwa hivyo nimecarry 1 juu ya 6. Sasa nafanya 6 times 2. 6 times 2 is 12. 12 plus 1 is 13. Kwa hivyo nitaandika 3 chini ya 6, alafu nitacarry 1 hapa. Twende mbele. 7 times 2 is 14. 14 plus 1 is 15. Kwa hivyo naandika 5 na carry 1. Are you ready? Twende mbele. 8 sasa. 8 times 2 is 16. 16 plus 1 is 17. Kwa hivyo 7 carry 1. Twende mbele. Tumefika sasa 9 times 2. Na tunajua kwamba 9 times 2 is 18. 9 times 2 is 18. 18 plus 1 itakuwa 19. So nitaandika 9 hapa, nataka kucarry 1, lakini hakuna tena namba hapa mbele. So nitaicarry wapi? Itabidi tu niandike hapa chini 1. So jibu sasa litasomwa vipi? 9,876, 9,876,543 times 2. Jibu limekuja nini? Jibu limekuja 19,753,086. Jibu limekamilika hilo, number 3. Mko tayari twende mbele number 4? Haya, twende number 4. 5,403,125 times 2. Utaanza na 5 times 2 utapata ngapi? 5 times 2 is, niambieni, 5 times 2 ni ngapi? 10. Kwa hivyo 0 carry 1. 5 times 2 is 10, ambayo ni 0, tumecarry 1. 2 times 2 is 4. 4 ukiadd ile plus 1 itakuwa 5. Twende mbele. 1 times 2 is 2. Umeona hiyo 2 nimeandika chini ya 1. Twende mbele. 3 times 2 is 6. Unaona 6 nimeandika chini ya 3. Ehe. Tukienda mbele, 0 times 2. 0 times 2 is 0. Manake 0 hatoka times na ngapi bado itabaki ni 0. Twende mbele. 4 times 2 is 8. Umeona 8 nimeandika chini ya hiyo 4. Twende mbele. 5 times 2 is 10. Nitaandika 0 ni carry 1, lakini 1 haina mahali pa kucarry, itabidi tu niandike hapa. So jibu litakuwa nini? Tusome question. 5,403,125 times 2, jibu litakuwa 10,806,250. Na tumemaliza hapo. Are you ready? Can we go forward? Number 5. I hope mshaanza kuzijua sasa, mnaweza jaribu wenyewe number 5. Jaribuni please number 5. 7,345,634 times 2 itakuwa ngapi? Tuanze na 4 times 2 utapata 8. 3 times 2 utapata ngapi? 6. Aya, 6 times 2 unafanya vipi? Unaweza zihesabu hapa. 6 times 2 ni hizi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hizo ni 6 mara ya kwanza, alafu 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mara ya pili. 6 times 2 zitakuwa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sisi tayari tunajua kwamba 6 times 2 is 12, lakini nakufundisha namna ya kuhesabu, umfundishe ndugu yako mdogo. 6 times 2 is 12. Kwa hivyo 2 carry 1. 5 times 2 is 10. 10 plus 1 is 11. Kwa hivyo 1 carry 1. 4 times 2 is 8. 8 plus 1 is 9. So 5 times 2 is 10. Tukacarry na hiyo 1 ikawa 11. Kisha 4 times 2 is 8. 8 plus 1 is 9. Twende mbele. 3 times 2 is 6. Alafu 7 times 2 is 14. Utaandika 4, 1 haina mahali pa kucarry, itabidi uiandike hapa mbele. So jibu litakuwa ni 14,691,268. Tuifanya na calculator pia tu confirm. Kwa hivyo kama uko na ndugu yako mdogo unafanya maswali, unaandika tu alafu unaziconfirm na calculator. 7,345,634 times 2, jibu litakuwa 14,691,268. Twende number 6. Tunaweza ongeza kasi sasa, sio? 8,963,466 times 2. Tutaanza na 6 times 2 is 12. Kwa hivyo 2 carry 1. Tena 6 times 2. 6 times 2 is 12. 12 plus 1 is 13. Kwa hivyo 3 carry 1. Twende mbele. 4 times 2 is 8. 8 plus 1 is 9. Twende mbele. 3 times 2 is 6. Haya, 6 times 2 is 12. Kwa hivyo 2 carry 1. 9 times 2 is 18. 18 plus 1 is 19. Kwa hivyo naandika 9 na carry 1. Twende mbele. 8 times 2 is 16. 16 plus 1 is 17. Kwa hivyo 7, ile 1 ya kucarry itabidi tu iandike hapa mbele sababu hakuna mahali pa kucarry. So jibu litakuwa 17,926,932. Tuianze tena. 8,963,466 times 2. Jibu limekuja ni 17,926,932. Ukiwa uko na pesa kama hizi na hujui zitie wapi kwenye biashara, tafadhali nitafute nikupatie dili mzuri mzuri. Sawa sawa. Number 7. 3,834,509 times 2. Jibu litakuwa ngapi? Tutaanza na 9 times 2 is 18. Kwa hivyo 8 carry 1. Kisha 0 times 2 ni 0. Hiyo 0 Ukiadd plus 1 hapa itakuwa ni 1. Kwa hivyo chini ya 0 nimekuja nikaandika 1. Manake 0 times 2 ilikuwa 0, lakini plus 1 ikawa 1. Twende mbele. 5 times 2 is 10. Kwa hivyo 0 carry 1. 4 times 2 is 8. 8 plus 1 is 9. Twende mbele. 3 times 2 is 6. Mbele zaidi. 8 times 2 is 16. Kwa hivyo 6 carry 1. Tumalizie 3 times 2 is 6 na 6 plus 1 is 7. Ngoma imekamilika hiyo 7,669,018. Kwa hivyo question ilikuwa 3,834,509 times 2. Tukapata 7,669,018. I hope jamaa mumeanza kuzoea hizi, eh? 5,410,319 times 2. Tuanze na hapa 9 times 2. 9 times 2 itakuwa ngapi? Kama haujui kuhesabu unarudi unaangalia kwenye tables, unakubaliwa kukopi, bora tu uanze kuzizoea. So 2 times 9 is 18. Ama tukiangalia hapa pia 9 times 2 is 18. So 9 times 2 is 18. Utaandika hapa 8, utakari hapo 1. 9 times 2 is 18. Aya, 1 times 2 is 2. 2 plus 1 is 3. 19 times 2 tumefika paka hapo ni 38. Twende mbele. 3 times 2 is 6. So paka sasa tumefanya 319 times 2 tukapata 638. Twende mbele. 0 times 2 is 0. 1 times 2 is 2. 4 times 2 is 8. Alafu 5 times 2 is 10. So jibu litakuwa 10,820,638. If you are ready, I am ready. Niambieni tuendelee. Yes. Question number 9. 7,809,963 times 2. Jibu litakuwa ngapi hapo? Okay, so tunaanza kumultiply kutoka huku mwisho. 3 times 2 jibu litakuwa 6. Alafu 6 times 2 jibu litakuwa 12. Kwa hivyo 2 carry 1. Twende mbele. 9 times 2 jibu litakuwa 18. 18 plus 1 itakuwa 19. Haya, 9 times 2 ni 18. 18 plus 1 tena itakuwa ni 19. Kwa hivyo 9 carry 1. Haya, 0 times 2 ni 0. Kisha 0 plus 1 itakuwa 1. 1 itaandikwa chini ya hiyo 0. So unaona hapa chini yake. Haya, twende mbele. 8 times 2. 8 times 2 itakuwa 16. Kwa hivyo 6 carry 1. 7 times 2 itakuwa 14. 14 plus 1 itakuja 15. So 15,619,926. Tulipochukua 7,809,963 times 2 tumepata 15,619,926. Nafikiri sasa mshaanza kuzizoea. Zifanyeni hizi times 2 zote muzimalize, alafu mchukue the same numbers muzifanye times 3. Muendelee hivyo hivyo mpaka times 12. Yes jamaa, 6,973,077 times 2. Tuanze na 7 times 2.
Tumeiona mara nyingi leo. 7 times 2 ni 14. So tutaandika 4, tutacarry 1. Aya, 7 times 2 ni ngapi? 7 times 2 ni 14. 14 plus 1 itakuwa 15. Kwa hivyo 5 carry 1. Twende mbele. 0 times 2 ni 0. Kisha 0 plus 1 itakuwa 1. Mbele yake 3 times 2 is 6. 7 times 2 is 14. So 4 carry 1. 9 times 2 is 18. 18 plus 1 is 19. So 9 carry 1. 6 times 2 ni 12. 12 plus 1 is 13. Nafikiri hiyo mpaka hapo imeeleweka vizuri. 6,973,077 times 2, jibu tumepata 13,946,154. Let's go forward. 3,897,654 times 2. Tuanze na 4 times 2. 4 times 2 jibu litakuwa 8. Twende mbele. 5 times 2 jibu litakuwa 10. Kwa hivyo 0 carry 1. 6 times 2 ni 12. 12 plus 1 ni 13. 3 carry 1. 7 times 2 ni 14. 14 plus 1 ni 15. Kwa hivyo 5 carry 1. 9 times 2 is 18. 18 plus 1 is 19. So 9 carry 1. 8 times 2 is 16. Tumefanya mara nyingi. 8 mara 2 ni 16. 16 plus 1 is 17. Kwa hivyo 7 carry 1. 3 times 2 is 3 times 2 is 6. 6 plus 1 is 7. Kwa hivyo hapa tutaweka 7. Yes, tumekamilisha hiyo. Tuendelee number 12. 8,345,132 kisha times 2. Tutaanza na 2 times 2, tutapata ngapi? 2 times 2 tutapata ni 4. Twende mbele. 3 times 2, 3 mara 2 ni 6. 1 times 2 is 2. 5 times 2 is 10. Kwa hivyo 0 carry 1. 4 times 2 is 8. 8 plus 1 is 9. 3 times 2 is 6. Alafu 8 times 2 is 16. Kwa hivyo jibu litakuwa 16,690,264. Swali lilikuwa lasemaje? 8,345,132 kisha times 2. Jibu likaja 16,690,264. Nimefanya na calculator pia, nimepata jibu ni hilo hilo. Muko tayari tumalize? Bado maswali matatu. Swali la 13 linasema 705,070,507 times 2. Tuanze na 7 times 2 tutapata 14. So 4 carry 1. Aya, 0 times 2 ni 0. 0 plus 1 is 1. Twende mbele. So mpaka sasa 07 times 2 tumpata 14. 5 times 2 is 10. So 0 carry 1. 0 times 2 ni 0.
Kisha 0 plus 1 is 1. 7 times 2 ni 14. So 4 carry 1. 0 times 2 ni 0. 0 plus 1 is 1. Twende mbele. 5 times 2 ni 10. 5 times 2 ni 10. Kwa hivyo 0 carry 1. 0 times 2 ni 0. Alafu 0 plus 1 itakuwa 1. Tumalizie 7 times 2 ni 14. So 4 kisha mbele yake 1. Question ilikuwa inasema 705 million 70,507 kisha times 2. Jibu likaja 14 billion. Si 14 billion. Hebu tusome vizuri. Namba 3 koma, namba 3 koma, kisha namba 3 koma. So ni 1 billion 410 million 141,014. Imekamilika hiyo. Tumalize namba 14. Question ilikuwa inasemaje kwanza? Question ilikuwa inasema namba 3 hizi hapa koma, namba 3 tena koma, namba 3 koma. So ilikuwa inasema 38 billion 923 million 748,131 times 2. 1 times 2 ni 2. Hata namba ikawa ndefu vipi, system ni ile ile tu. 3 times 2 ni 6. 1 times 2 ni 2. 8 times 2 ni 16. Kwa hivyo 6 carry 1. 4 times 2 ni 8. 8 plus 1 ni 9. 7 times 2 ni 14. So 4 carry 1. 3 times 2 ni 6. 6 plus 1 is 7. 2 times 2 ni 4. 9 times 2 ni 9 times 2 ni 18. Kwa hivyo 8 carry 1. 8 times 2 ni 16. Tulikuwa tumecarry 1. Kwa hivyo 16 plus 1 ni 17. 7 carry 1. Alafu mwisho 3 times 2 ni 6 na 6 plus 1 ni 7. So jibu litakuwa 77 billion 847 million 496,262. Kama haujui vipi kusoma hizi numbers in words, kuna video yetu nyingine tumeeleza kwa undani sana. Tafadhali tutafute kwenye WhatsApp 0717588568 tukusaidie kujua mathematics. Yes jamaa, question ya mwisho nani ataifanya? Tuandikieni jibu kwenye comment section. Alafu pia mtujulishe munatoka shule gani na county gani. Hizi ni hesabu kila mmoja anafaa kuzijua. Hizi ni hesabu ambazo kila mmoja anafaa kuzijua. Yes, if you are ready, we can finish sasa. 0 times 2 ni 0. 3 times 2 ni 6. Kwa hivyo mpaka sasa tumefanya hiyo ya mwisho. 30 times 2 ni 60. 1 times 2 ni 2. 130 times 2 ni 260. 21 30 times 2 itakuwa 4260 kwa sababu hii 2 times 2 ni 4. Aya, 1 times 2 ni 2. 0 times 2 ni 0. Unaona jamaa, kila namba chini ya question yake, hii chini ya hii, hii chini ya hii, hii chini ya hii. Unaona zinakwenda box by box. Ukizoea kuandika namba box by box na ujue hizi multiplication basics, maths itakuwa rahisi kuanzia primary mpaka university inshallah. 0 times 2 ni 0. 3 times 2 ni 6. 0 times 2 ni 0. 0 times 2 hapa pia ni 0. Alafu 1 times 2 ni 2. Question ilikuwa inasema 10 billion 30 million 12,130 times 2. Na jibu tumepata 20 billion 60,024,260. Yes jamaa, unaona hapo tumefika mpaka kwenye mabilion. Ukiona 0 3 ujue tuko kwenye 1000. Sasa hizi namba hizi zitakazokuja baada yake ni 1000. Ukiona baada ya 0 3 kuna 0 zingine tatu, ona hapa 0 0 0, kisha ndo kuna namba hapa. Namba hii itasoma kwenye million. Ukiona tena kuna 0 zingine tatu, 1 2 3, utajua sasa hii namba ya mbele itakuwa ni billion. Ukiona tena zingine tatu sasa 1 2 3, tushamaliza billion. Sasa kwa mfano nikiingia hapa, hii ni 9 trillion. 9 alafu 0 3 0 3 0 3 0 3 9 alafu 0 6 na 0 6 0 12. Hii inasomwa kama 9 trillion. Ukitaka kujua reading and writing in words, tutafute kwenye WhatsApp ama tutafute hapa hapa Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Hii ni multiplication. Tunatarajia inshallah hii video usiiangalie peke yako, angalia na ndugu yako mdogo, fundishaneni multiplication tables. Make sure kila mtu nyumbani anajua kumultiply. Hata kama ilikuwa labda babu yako ama nyanyako hajakwenda skuli, mfundishe hizi kumultiply na yeye azijue, kwa sababu ni somo la msingi sana ambalo linawasaidia watu kufahamu mathematics. Babu yako akishazijua ataweza kumsimamia ndugu yako mdogo azifanye. So please enjoy the lessons. Tulikuwa tunafanya multiplication ya times 2. Tutarejelea maswali haya haya, lakini tutayafanya badala ya times 2 tutafanya times 3, alafu tutafanya times 4 mpaka watu wazoee kumultiply na kupanga namba vizuri, kila namba ndani ya boksi yake. Ukiwa unatumia ile maths book, make sure ukiipanga kazi yako ikiwa boksi zimekaa hivi, namba moja boksi, namba nyingine boksi, namba nyingine boksi, namba nyingine box, kila namba ikae ndani ya boksi yake. Ukijua kupanga kazi vizuri na ujue multiplication tables, inshallah kazi yako itakuwa rahisi. Na kama umefahamu hizi za times 2, hata tukienda mbele times 3, times 4, times 5, as long as unafanya maswali mengi mengi hivi, ufanye maswali mpaka uzoee, kisha ukitembea unaziimba sasa 1 times 2 2, 2 times 2 4, 3 times 2 6, 4 times 2 8, 5 times 2 10, 6 times 2 12, 7 times 2 14, 8 times 2 16, 9 times 2 18, 10 times 2 20, 11 times 2 is 22, 12 times 2 is 24. Tuendelee kusoma pamoja Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Munakaribishwa Safina High School, Old Town, Mombasa. Kenya nzima ijue mathematics, au sio jamaa? All the best. Ahsantum,